Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Like, you know, ain't nobody drop shit.
Ever since baby on baby Let's go.
Ha! I needed some shit with some bop in it. I flew past the whip with that blunt in my mouth, watching swerving. That whip had a cop in it. My bitch got good pussy, fly her across the country. I finished the show and I hop in it. I got me a milli, I did it legit. I'm still with the shits, I'm a hot nigga. Oh, you asking for pictures with niggas? What's your name? Get the fuck out the spot, nigga. Tryna figure which deal I'ma take. I woke up, couple meal on my plate. I'm invested in real estate. I just went and gave my mama 100. Probably won't hit me open my mouth, let you hear me talking about finding some money. Let's go. As soon as I found it, I flipped that. I'm a little bit different, they get it. You know I'm stiff on the bitch, she did. Tryna find out why baby ain't all in the mentions. No, she ain't get no DM from me. This rich nigga dick, it ain't free. She be throwing that ass, she good at it. Turn around, we fuck, make her look at it. She like, ha. I needed some shit with some bop in it. Let's go. I flew past the whip with that blunt in my mouth, watching swerving. That whip had a cop in it. My bitch got good pussy, fly her across the country. I finished the show and I hop in it. I got me a million.
Mpenzi msikilizaji, dakika zimekatika, ni dakika tu kama moja baada ya masaa 8 saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 24 kwa mwezi wa 9 mwaka 2024. Kipindi ni gani, presenter Kim?
Kipindi ni Dira ya Siku, kipindi zaidi ya kipindi.
Aha. Mahali ambapo we do it right the first time and we also cast your imagination, huh?
Vile unasema kila siku ukiona pale gari kikimbia, jua kuna dereva yupo ndani pale.
Aha.
Na ukiona pale moto ikiwaka, basi jua kuna yule ambaye ameiakisha.
Aha. Yeah, being a Hip Hop Tuesday, leo pia kuna ni awamu sasa ya tatu according to us.
Yes. Mm.
Awamu ikiwa ni ya tatu ni awamu ya nini?
Ah, ah.
Ya elimu.
Wanasema kama kawa kama dawa ya awamu ni ya tatu pale, awamu ni ya elimu.
Aha.
Sasa tuzame kidogo tupate kujua tusilijua.
Elimu inakuja pale mida ya saa 2:30. Bado
See, we are not right. We are always right.
Yeah.
We are not wrong.
Let us just mark the register of those who are going to be in the class. Eh?
Mhm.
In case you will be absent today, tomorrow don't attend without your parent.
Yeah. Yes, utatuambia ulikuwa wapi?
Yeah.
Hatutaki hizi maneno nilikuwa mgonjwa, I was no, kwa nini haukuomba ruhusa?
If you are sick, come with the doctor who treated you.
Na ukuje na ile kitabu.
Don't come with that book because I know your mother is a Nyamrerwa. Is a Mukunga.
Anapenda anapenda anaweza andika pale kuna kale ka handwriting.
Yeah.
So kuja na daktari kama ulikuwa pale absent, kuja kesho, kuja na daktari tuelezee ulikuwa unaugua nini kile ambacho kinakuzuia usikuje darasani.
Mm. Mm. Yeah. Come with the doctor. Na doctor mwenyewe pia kuwe na vyeti.
Mm.
I don't need that jokes. We cannot be teaching a class whereby you want to be absent anytime that you want.
Asikuje na bike. Mm?
I won't entertain that.
Nataka
Who are you?
malessons. Kwa nini mnaepa malessons zetu?
Who are you?
Eh?
Who are you? Sezi kabisa.
Kwani hii lesson ya math ndio mmeona muepe kabisa? Ni sawa. Ni sawa, hepeni.
Unasikia Rahim Nura anasema nini?
Mhm.
Sitaka hiyo class kama mumeanza hivi. Ai, wewe ujaribu ukose kuattend.
Wewe Nuru.
Na ukose kuattend, I'm telling you, don't you dare.
Mm? Mhm.
Usijaribu kosa kuattend.
Ngoja.
Emazilet Michaels anasema mimi nikiwa Nakuru nitaingia tu class lakini leo nimeogopa.
Mhm. Mhm.
Unaogopa nini mapema hii?
Leo hakuna viboko.
La, hakuna viboko. Ha?
Kesho ndio tuko na viboko wale watu ambao walimiss lessons zetu.
Yeah.
Tunakucharaza na ndio tukunini. Kwa nini haukuomba ruhusa? Ndio tujue hiyo kile ambayo kilikuwa kina unaugua.
Mm.
Unajua pale tukiwa high school, kuna enzi ambayo mwalimu alitoka tuko na tulikuwa absent.
Uh-huh. Uh-huh.
Akasema kama hukuwa jana kuja huku mbele.
Uh-huh.
Tukakuja kule mbele. Na tukacharazwa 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 ndio after hapo ndio tukapatikana tu kuwa na makosa.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio tukaanza kuelezea makosa zetu.
Mm-hmm.
Ah, poleni sana. Pole itatutibu.
Hiyo ni kawaida ya walimu.
Ushaita.
We are teachers and we know that is the usual part of us.
Eh? Tunafaa tu investigate something kwanza, ndio tuanze kupepekwa alafu ndio tu bwana. Teachers.
Unajua ukipata mwizi sahi, wakati huu ukipata mwizi,
Yes. Ehe. Mhm.
si hata ni mwizi, unashuku ya kwamba ni mwizi.
Mhm.
What you do, unatangulia unamchapa.
Yes. Mhm. Yes.
Ukishamchapa ndio sasa mtaanza kuinvestigate alikuwa mwizi kweli.
Alafu unapatikana si mwizi.
Sasa ndio unapata si mwizi. So hii kwa sababu ya kumchapa ni kwamba ili aache kukua kati ya washukiwa ya wawezi.
What will you? Mhm.
Mbona ashukiwe? So unamchapa ili asikuwe mshukiwa next time.
Mhm.
Eh.
Hiyo ndio kitu ina happen.
Hiyo ndio kitu ina happen.
Ni sawa.
Ni sawa. Nafikiria hiyo the same same case kilifanyika huko maeneo za kwetu. Kulikuwa pale na mwizi fulani alikuwa na yani wezi, not wezi, wale ambao walihusika kwa kifo kumua pale daktari. Kuna daktari fulani aliuliwa huko saiza kwetu. So wakaanza kutolewa moja kwa moja, watolewa moja kwa moja wakichomwa. Sasa unajua these people are not investigating who is this man. Sasa so because jina yangu inafanana na Ifan, sasa wananikujia hata wajauliza ni nini nini, si washaniweka kwa moto.
Hakuna shida. Si uanze, si at least pia wamekusaidia.
Hakuna shida.
We after all haungeendesha gari.
Kivipi? Eh?
Ungebaki ukiteseka. So acha wakupeleke mbinguni uendako.
No. Mungu ndiye anajua kesho yangu peke yake. Only God ndiye anajua kesho yangu. Najua human being unaweza ni judge tu leo vizuri tu, hautaendesha gari, hautafanya nini, hautajenga, hautakuwa na pesa. Lakini Mungu ndiye anajua kesho yangu. Wangapi wameambiwa the same same one? Na sasa hivi wanaendesha gari.
Wangapi walijua Bradley Mtola atawahi kaa kwa gari ya KTT?
Hata bwana. Eh? By the way, Kenyans we are just, yani Kenya is a enjoying nation. Yani pale una trend with your nature.
Yeah.
Yeah, sahii kuja kama hapo na something familiar, yani something yenye hakuna mtu ambaye ashaigundua. Kama up with something new in Kenya.
Kuna mtu anaweza kulamba jicho yake hapa.
Just try. Try, you will trend, my friend. Nakwambia utanunua hadi gari.
Okay. Unajua mimi niko na uwezo wa kulamba hapa.
Lamba.
Hapa.
Lamba.
So
Lamba, lamba tu. Angalia kamera ndio hii. Face the camera ni lamba tu, lamba tu.
mpenzi msikilizaji, mpenzi, now look at me.
Watu wakutumie.
Look. Look, look, uko tayari?
Face the camera, face the camera.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Tupo tayari kabisa.
We nakwambia siku moja, siku moja kulikuwa na nyanya ambayo
Langu jicho, langu jicho. Watu si wajenga bwana, watu si wajenga.
alikuwa ameishi na mjukuu wake.
Yes.
So nimependa kurudia tena hapa.
Yes.
Nataka unisaidie.
Yes.
So katika hii harakati ya kuishi na mjukuu wake, mjukuu wake alikuwa msichana.
Yes.
Na alipokuwa akikua alimwambia, mjukuu wangu, unakuwa, unazidi kukua.
Yeah.
Wakati unatembea hapa nje, wakati unacheza hapa nje, kuna watoto wa vijana hapa nje wavulana.
Yes.
Hakikisha hawajaona suruali yako. Hakikisha hawajafanya nini?
Ngoja.
Sikia, hakuna cha ngoja. I'm continuing with my class.
Sawa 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 sawa.
Yeah. So hakikisha hawajaona suruali yako.
Yes.
So katika hiyo mambo ya kuhakikisha hawajaona suruali yako, siku moja msichana akaenda pale kwa nini?
Yes.
Akaenda pale kucheza uwanjani. Alipokuwa anacheza akaona miembe juu ya mti.
Yes. Ehe.
Alipoona miembe, unajua alifanya nini?
Ah, sijui kabisa.
Alipanda juu akaenda kutunda. Na kulikuwa na watoto wavulana hapo chini. Kitunda maembe akarudi nyumbani na mengine matatu manne hivi.
Yes.
Kapea nyanya yake. Nikamuuliza, umetoa wapi maembe? Akasema, niliona yameiva nikapanda nikaenda nikatunda.
Nikachuna ya.
Na mahali ulienda kupanda, ulikuwa na uhakika ya kwamba watoto wavulana hawapo hapo?
Yeah.
Akasema walikuwepo. Na ni aje ulipanda na hii nguo yako, hii sketi yako? Akasema si uliniambia wasione suruali yangu, hawakuona.
Yes.
Na kuhakikishia nyanya hawakuona. Hawakuona aje mjukuu wangu? Unajua utajiletea shida. Unajua mjukuu alisema nini?
Ah, sijui.
This is what she told her grandmother.
Yes.
Si hawakuona suruali yangu kwa sababu alikuwa amekaa hapo. Nilitoa suruali, nikaficha, nikapanda mti.
Hey. Kali kabisa. Ehe.
I want you now to tell me.
Yes.
Nani mwenye makosa hapa? Ni huyu mtoto ama ni shosho?
So, mtoto ako right kabisa.
Ehe.
Shosho si alimwambia kijana si ama kile kiumbe cha kiume kisione pale suruali yake.
Eh.
Yes, akatii, akaitoa, akaiweka.
Eh. Eh.
Si suruali peke yake ndiye aliambiwa asione, wasione.
Wasione.
Bas, mtoto ako right kabisa.
Kama wewe sasa ungekuwa nyanya wa huyu msichana ungemwambia aje?
Ningemwambia tu si
So imagine you are the one who was to tell her that ensure the boys, so take that part.
unajua.
Wakati unataka kumwambia wavulana wasione suruali yake, sasa hapo ungemwambia aje?
So unajua tukue tu specific. Tukue tu specific vitu zenye tunaambia watoto wetu. Unajua watoto wetu, most of our children hawafikiri, wako tu hivyo tu, hawafikiri kabisa. Sasa unajua ukimwambia watu maboys wasione pale suruali yako, wao hata fikiria ni nini ambao unaongelea. Atafikiria tu wacha nifiche fiche suruali nisionekane, lakini nimwambie tu ukweli, usipanue mguu.
Usipanue mguu kwa wavulana. Yeah, usipanue mguu, usitole ama usitolee wavulana suruali yako. Just simple.
So ungemwambia hivyo. So unajua usiwatolee.
Yeah, mimi yeah.
So huyu mtoto baada angefanya hivi.
Angefanya
Si, mimi sikutoa, niliambia nani anitolee.
Nani
Si niliambia Kinyia nitolee. Na sio mimi nilitoa. So I think this is how this grandma was to tell this her granddaughter.
Yes.
Mjukuu, wakati unaendako hapo nje, hakikisha wavulana hawajaona sehemu yako ya siri. Funika, funika, funika. Yeah. Funika ili wasione. Usitoe hata suruali.
Sasa sasa nikiona tu sehemu za siri. What? Kwa nini itakuwa mbaya? Nikiona tu sehemu za siri.
So hizo akili zako nyingi si zikusaidie sasa hapo.
Kuona tu si mbaya. Kuona tu si mbaya. Kwa sababu naweza iona tu. Alafu unajua tamaa iliua fisi.
Bas, umemaliza. Hapo umemaliza.
So tusi any ladies hapo nje, wewe ni mtu wa maana sana. Unapata lady anazaa with 16 years old, 17 years old surely. Mtoto anazaa mtoto. Why haraka ni ya nini bwana? So kuwa tu mpole, maliza shule, enda pale college ama university, fanya hiyo kozi yako, malizana na mambo ya shule, ndio at least unaweza panua pale mguu. Tuache hizi maneno haraka haraka haina baraka. Wewe uko form 2 pale,
Hiyo kitu imeanza kukuwasha.
Bwana.
Surely. Umejuaje na kuwasha?
Bwana mimi acha niseme tu.
Na umejuaje kitu na kuwasha unapeleka alafu usukune kune wewe mwenyewe mbona unapeleka ukune kune huko? Are you normal?
Shenzi kabisa. Kuna dem fulani ni rafiki yangu kabisa. Tulikuwa tunapiga naye stories. Unajua tu marafiki tunapiga tunachapa naye story. Akaniambia, jana nilikuwa kwa chuma.
Alikuwa kwa? Alikuwa kwa Juma ama alikuwa
Chuma, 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 chuma. Yaani jana alikuwa kuna mwanaume fulani alilala na yeye. Tena leo kuna mwingine anaenda kulala na yeye.
Tena kesho.
Tena kesho asubuhi akiraukia shule kuna mwingine atakuwa anarauka alafu ndiye anaenda shule. Sikia tu. 3 days zinafuatana tu, hakuna kupumzika.
Then hapo ndio unazaa mtoto mwenye ako na kichwa ya Ukumu, miguu ya presenter Mike, mikono ya Killo, tumbo ya Walter Bui.
Alafu macho ni za Ivan Usarabeli.
Yeah.
Yeah. Sasa mtoto anakaa vipi?
Mtoto ndio unasikia. Wewe uko na sura personal.
Umesema mguu ni ya presenter Mike. Mguu ni ya presenter Mike.
Mtoto anaenda uko na sura personal.
Hey, hii ni noma kabisa. Sasa let's be patient. Tukaende tu patient tu. Tuache hizi maneno za haraka. So hakikisha pale ukipanua mguu, panua at the right time. Tuache tu. That's why hata hizi ma monkeypox haziwezi isha, ukimwi haziwezi isha kwa sababu wewe unalala na mtu hata hajaipimwa, wewe unalala tu. Unalala tu.
Si bora bora bora. Alafu najua I was listening to one of the pastors of Kenya.
Yes.
He was like, wakati mnafanya hivyo, watoto wamelala upande ule mwingine, ekeni wimbo ni bebe, ni bebe. So watoto watafikiria kwamba Rose Muhando anaimba Yesu ni bebe, Yesu ni bebe.
Ni bebe.
Kumbe mama pia anaimba baba ni bebe. Ni bebe.
Hakikisha volume iko juu.
So unajua sasa shida ya wazazi wa siku hizi. Mnashare pengine nyumba ni bed sita. Ndio sababu umechukua ile wimbo ya Kitanzania, ni Kitanzania ama Kikenya? Ah, mwagia ndani.
Bas.
Mama nini baba mwagia.
Chakula cha watoto. Mwagia ndani.
Hapana. Wakati mwingine be somebody who is creative, you parents.
Kwa mtu creative, kwa mtu mbunifu. So pale tumepata so madems, bado tuko tu hapa kwa madems. Ambao wanapenda sana leo ako Otieno, kesho ako kwa Juma.
Anapenda kupeana peana. Anapenda akunwe kunwe, eh? Unanikuna kunaku.
Itafika. Unajua mimi Ifan Usarabeli.
Kunaku.
Mimi husemanga hivi. Mimi nitaoa pale dem virgin. Mimi nikuoe, tuseme nikuoe. Alafu nipate hapo, kichwa inaweza ingia. Buda. Si Buda, utajipa tu shughuli.
Niliona mtu alikuwa anasema ya kwamba siku hizi zile kelele nyingi za maternity hazipo.
Utajipa tu shughuli.
Watoto wanapita tu kana kwamba ni Probox inapita kwa mtaro.
Siku hizi hakuna manduru.
Ah, hakuna.
Siku hizi ni inatoka tu.
Inatoka tu.
Kali sana kwa inaweza kuwa tu hivyo kwa sababu vile hawa watoto wetu wanapeana. Ni noma sana. Leo kesho yake ni noma sana.
Ni noma, hao watu waache mchezo mingi.
Namuona pale pia anaitwa vipi? Who is this man? Anaitwa Santiago. Santiago Banabo anasema drop me nalingio baby ya by Santiago Benabo.
Anasema nini? Nani?
Nalingio bebe.
Oh, nalingio na teti nanja.
Bebe,
Ama si nalingio.
Yake ni yake Santiago Benabo. Santiago Benabo. Santiago Benabo vipi? Inakaa wewe ni msanii sana. Siku moja atakuita tupige na wewe story hapa ndani ya Joy and Hope Radio kabisa. Kipindi basi ngoma hicho kitakuwa kinaanguka muda usio mrefu. Endelea tu kutegea Joy and Hope Radio, your number one radio station.
Ni Santiago. Oh, nali what? Nalingio.
Nalingio, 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 nalingio.
Oh, nalingio, ha?
Pia muda ni wa sasa, muda ni wa request, request, request tu, request tu. It's a nice song. Nalingio babe by Santiago. Tunawacha tusikize tu tuone kama ni nice song kweli.
Tutakuwa baada ya muda si mrefu itakuwa inacheza ndani ya mitambo Santiago, Santiago, usijali, Santiago, Santiago Banabo. Nalingio bebe.
Anakisifu pale kibao chake, anasema it's a nice song.
Wow, it's a nice song. Kwa hivyo tuzamezame kwenye muziki kidogo, tukirudi, so tunarudi with the class. Ensure I mark you in. In case niko ukose kukua kwa darasa.
Tatuambia
In case you miss today, tomorrow tutapata.
Wasichana wetu, mtasema mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi?
Kazi ni kurauka shule kwenda kupeana peana hadi kwa classes.
Nashangaa. Unaenda shule, alafu unapeana, alafu after class au utakuwa unaonekana aje? Uko pale class, ulishapeana. How do you ai?
Ninawaona watu wenye wameshaanza kusema kumark, nina mark register na hawa ndio watu wenye wako ndani.
Yes.
Pepino Kariuki. Nyariki. Freda. Anaitwa Ngetich Peter. Ivy Bilha.
Yes.
Felix Otieno. Johnson Kinya.
Yes.
James Santino za whatever. Stanley Masira.
Masira.
Stanley Stano. Saboke Nyabuti. Philip Odiwuor. Anaitwa nani? Florence Juma. Johnsia Tania. Agri Idalia.
Yes.
Alphonse Josta. Yaani hao ni watu wenye ninaona bado wako ndani. Okay, acha sasa ni move to the next register, eh? Next register. Gabriel Omondi.
Yes.
Flavia Morena. Ai, Initiative Prince. Philip Odiwuor. Tena nimeona Philip Odiwuor amesaishiwa huku na huku, eh? Nikiendelea before uzamezame huko, hao bado ni watu wenye pia wako ndani.
Yes.
Felix Mwatata.
Yes.
Samuel Njoroge. Martin Oyuyo. Hapana. Oh, Oyuyo. Nimedhani ati Oyuye. Martin Oyuyo. Mwatala Wakame. Kapai Victor. Edith Eddie. Paulina Charles, eh? Pesh Queen, Harrison, Daniel, finally ninamaliza hapo na Malina Johana.
Yes. Wacha tumark pia register huku TikTok, wale ambao wako live TikTok za kwetu. Pia namuona pale Dominic Mutai, yupo ndani. Aha, Ankaile pia yupo ndani. Pia namuona pale Timon Migwala pia yupo ndani. Pia namuona pale Yusa ama mtumiaji, Santiago Banabo pia yupo ndani. Watu wapo ndani sana watu, Brian Kim pia, bila kumsahau Brian Kim pia wapo ndani ya mjengo.
Nalingio Bebe by Santiago Banabo inatufungulia uwanja wakati tunaenda katika short break. We will be right back after the break.
Tunasema tu don't touch the dial.
Repeat after me.
Don't touch the dial.
Repeat after me. We will be right back after the break.
Yes, yes. We will be right Back after the break.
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 We will be right back. Ay, I'm not an English bwana.
Santiago. Unaimba rumba?
Kati mambo.
Mimi nimetafuta hiyo nini?
Nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri.
Nimetafuta hiyo
Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri. Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri. Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri.
Hii ni Joy and Hope Radio.
AGC, hi.
Naye mazima ga Katonda alikutayaliba mubi wa kyasa omuntu omusirisa talina tabu onyirira okirako fezo bazaabu kibuno omunze gwe nalaba sembera otikula omukwano gummenya kati abadde maseweddeko njeero nkedde wankoko ngirinye ziteero enguudo zeno bebi bazikola ate nga n'amafuta bangambye gakula nze bino makalo kumisinga nga buli lwenjagala okumitinga kulinga bakaaso enguudo zeno bebi bazikola ate nga n'amafuta bangambye gakola. Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri. Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri. Nalingio bebe, nakupenda mpenzi, nalingio bebe, chote msheri.
You are welcome. Your request is our command, bro.
Mpenzi, nalingio bebe, chote msheri. Naye mazima ga Katonda alikutayaliba mubi wa kyasa omutwe kupiira ekiroze.
Send a gift, boss. Send a gift, send a gift, send a gift. Tap tap the screen.
Maseweddeko njeero nkedde wankoko ngirinye ziteeyo.
Arbulo, pia.
Radio number one.
Body no vex for me. Say I never go since, but I hope that you are well. I hope you're not tell. Every day I dey pray for you. Make you Baba God bless you. I never forget you. I never forget you. See my shoulder, make you rest upon me. You know I got you. Let me be your friend indeed. My money don't show now. I don't keep some for you. You no go so far. 'Cause anything I get now from me and you. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes it feel like say nobody listen to that's why I there for you, my friend. Ọ̀rẹ́ mi àtàtà, you always stay in my mind. Pàdí mi gangan gan, I cherish you with my life. Don't worry yourself, oh, everything go
Shida kidogo.
Ah, usijali mwanangu.
Niko na wimbo nataka nifanyiwe recording, lakini sasa sijui ni studio gani nzuri ambayo naweza kuenda.
Umewahi sikia kuhusu Joy and Hope Media Group?
Hiyo ndio gani sasa?
Joy and Hope Media Group ni kampuni ambayo inafanya vitu mbalimbali. Hapo utapata studio nzuri ya kurekodi nyimbo ambayo zina quality ya hali ya juu na teknolojia ya kisasa. Kando na hayo, kuna video production, kuna event organizing, kuna PA hiring, kuna sound system hiring na pia kuna mafunzo ya video na audio production na mengi zaidi. Kwa sasa wameanzisha hadi Joy and Hope Online TV na online radio. Watembelee kwenye website www.joyandhopemediagroup.co.ke au kwenye Facebook na YouTube @JoyandHopeMediaGroup. Piga simu kwa nambari 0717612086 au 0722221851.
Anko, nitawapata wapi?
Wanapatikana mjini Luanda kwenye barabara ya Kisumu Busia, orofa ya kwanza, kando ya Total Filling Station, mita chache kutoka shule ya upili ya Ebusakari.
If anybody try you, it's gonna be on sight. See my shoulder, make you rest up on me. You know I got you. Me be your friend in need. Money, money don't show.
Hakuna ile nini.
Don't keep some for you. You no go suffer. 'Cause anything I get now for me and you. Yeah. How are you, my friend? How do you do, my friend?
Hebu tuangalie kwa juu ya
Sometimes you feel like say nobody sent you. That's why I dey for you, my friend. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes you feel like say nobody sent you. That's why I dey for you, my friend.
Sami kijana, mambo?
Nobody sent you. That's why I dey for you, my friend.
Joy and Hope, radio number one.
Come here, wait till the water you. Bring body make I rock am, yeah. I know you seen your me. I get the money pass your papa. Wetin you want wey I no fit do for you? Why you want the buga one? Shey you be kiss and any. You better talk your body and move suck up. Stuff you with this body, make we run am on a low key. Baby, you know me. They get us to go move where you no go. Free. Come make I drive your own. Come make I drive this your low. Please, baby, allow me. Tip you up for the allow me. See body, oh. Ẹ gbà mí o. You dey bust in my bololo.
Joy and Hope Radio, your number one online radio.
Come here, wait till the water you. Bring body make I rock am, yeah. I know you seen your me. I get the money pass your papa. Wetin you want wey I no fit do for you? Why you want the buga one? Shey you be kiss and any. You better take your body and move. You to the phone with this love for 15, baby. Let me, I get the bounce for you. You want to do like say, eh. My come on, baby, do like I do, baby, front and back, baby, boom, back, boom, boom, stop, stop with this body, make we run, I'm on a low key, baby, you know me, they get us to go move where you no go, free, come make I drive your own, come make I drive this your low key, baby, allow me, take you off the allow, come here, wait till the water, bring body make I rock, am, yeah. I know you seen your me. I get the money pass your papa. Wetin you want wey I no fit do for you? Why you want the buga one? Shey you be kiss and any. You better talk your body and move fuck up. Stuff you with this body, make we run on a low key. Baby, you know me. They get us to go move where you no go.
Joy in Home, radio number 1.